Hatimaye Kajala amerudi Tanzania na asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanajiuliza Kajala yuko wapi. Unajua sisi tushazoea kwamba Kajala pamoja na Paula ni kama mtu na pacha wake, hivyo ukimwona Kajala hapa pembeni lazima umuone Paula, lakini ni zaidi ya mwezi mmoja hatujamuona Kajala akiwa pamoja na Paula na vitu kama hivyo. Huku Tanzania alikuwepo Paula pamoja na Amara. Basi baadaye tukagundua kumbe Kajala alikuwepo China kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale, lakini pia Watanzania wanazidi kuhoji kwamba Kajala ameenda China kufanyaje, kwa sababu hatujui kama Kajala ana duka. Zaidi zaidi tunajua kwamba Paula ndo ana duka. Sasa moja kwa moja watu wengi wakawa wanajiuliza labda pengine kule Kajala na mpenzi wake, na kikweli kama nakumbuka vizuri mwezi wa 7 kwenye tarehe 10 na kuna hii hapa picha ambayo Kajala aliposti akiwa na kijana wake, na hakumuonesha sura moja kwa moja, alionyesha ameshikilia tumbo la kijana wake. Moja kwa moja watu wengi, asilimia kubwa ya Tanzania wakapata jibu, kumbe kule China Kajala yupo na mpenzi wake ambaye hadi sasa hivi tunatamani sana kumuona. Sasa wiki iliyopita ilikuwa ni mbaya sana kwa Kajala. Kuna posti mbalimbali ambazo ametupostia na vitu kama hivyo. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anapitia mateso, na watu wengi wanasema kwamba Kajala ameachika wiki iliyopita, ndio maana ameamua kurudi tu nyumbani hapa Tanzania, na sasa hivi yuko Bennett kabisa yeye pamoja na Paula. Kuna posti mbalimbali ambazo tumeziona, na unajua kila tarehe 23 mwezi wa 7 huyu dada Kajala huwa anasherehekea birthday yake, lakini mwaka huu hakusherehekea kwa sababu alikuwepo China, na alipofika tu Tanzania hapa moja kwa moja Paula akamfanyia surprise mama yake, surprise kubwa kabisa, akamwandalia keki nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya birthday kwa sababu ya kufanikiwa kuifanya ya mwezi wa 7. Sasa bana, kuna kitu ambacho Kajala amekifanya, na amekifanya kwa sababu alikuwa amemisi sana Paula, na alisema kwamba nikirudi Tanzania lazima nikufanyie jambo hili mwanangu, nilikumisi sana. Jana kuna video ambazo Kajala ametupostia, na ametupostia wakiwa vacation. Hii hapa ni nyumba nzuri sana. Sasa hatujajua kwamba ni nyumba ambayo ameenda kukaa kwa muda mfupi tu, au ndo nyumba ambayo amepanga, au pengine nyumba ambayo amenunua. Hii hapa video inamuonyesha Kajala anatuonyesha chumba, chooni, jiko na sebuleni na vitu kama hivyo, na hakwenda peke yake pale, alienda yeye pamoja na Amara kwa ajili ya kuenjoy tu. Watu wengi wanasema haya ndo maisha, mkipata pesa basi kuna muda mnajitoa out, mnaenjoy na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja Kajala amesema itabidi nispendi vizuri kabisa kwa utulivu, mimi pamoja na familia yangu. Hii ni baada ya mateso yote ambayo Kajala amepitia wiki iliyopita. Kuna posti mbalimbali ambazo kikweli kabisa ukiziona kipindi kile alikuwa na posti wiki iliyopita, ni wazi kabisa kwamba Kajala alikuwa labda ameachika au ameachwa na vitu kama hivyo, kwa sababu alikuwa anaposti maumivu ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja Kajala sasa hivi amesema amekuja Tanzania kwa ajili ya kurefresh na kuanza upya kabisa. Bana, angalia vizuri kabisa haya mazingira ambayo Kajala ametuonesha. Utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na tunawatakia furaha pamoja na mapumziko mema Kajala pamoja na Paula, bila kumsahau bibi Amara. Bana, nikushukuru sana na nikutakia siku njema.